Uchaguzi wetu na mfumo wa anayeshinda kwa kupata kura nyingi halali ndiye anayetangazwa, first past the post, lakini nyingine ile inaitwa proportional representations, ambapo tuna awamu sasa ya madiwani na wabunge wa viti maalum wanawake. Hilo zoezi nalo linaendana na idadi ya kura halali ambazo zinakuwa zimepatikana kwa wabunge. Tulijumlisha zile kura za wabunge wote majimbo yote upande wa Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, tukapata wabunge wale nadhani walikuwa kama milioni 14 hivi na kitu, ambapo tukapiga 5% ya hao tukaona kwamba ni 700,000 na kitu. Kwa hiyo ilikuwa 5% ya zile kura halali za wabunge wote. Kwa hiyo tukaangalia katika hivi vyama 19 ni kipi ambacho kimepata 700,000 na kuendelea. Kwa hiyo vika qualify vyama viwili, ambapo CCM ili qualify kwa zaidi ya 78%, alafu hawa Chadema nadhani 15%. Kwa hiyo CCM ikaweza kupata, na vile viti unachukua kwanza viti vile, kuna formula, ukipiga ile formula 40%, kwa sababu kwenye katiba ilikuwa mwanzo ilikuwa 30%, lakini nadhani mwaka 2010 waliongeza 40% ya wabunge wote. Kwa hiyo unachukua wabunge majimbo yote 264, unajumlisha wabunge watano ambao wanatokana na uwakilishi, unachukua wabunge 10 atakaoteua rais, unamweka speaker kama nani, speaker kama sio mbunge, na AG, unapata wabunge 280, 281, 381, kitu kama hicho. 381. Nachukua 264 jumlisha 5 jumlisha 10 jumlisha 1 jumlisha 1, namba unayoipata hapo nagawa kwa nani 40%, unapata ni 112 point something, lakini wana round up, sio kimahesabu, wanakuwa na wabunge 100 nani, wabunge 113 wa viti maalum. Kwa hiyo ukipiga kwa hesabu bila proportional kura ambazo CCM imepata, imekuwa na wabunge wa aina hiyo 94, na Chadema wamekuwa na wabunge wa aina hiyo 19. Kwa hiyo 94 ukijumlisha 19 kwa 113, hao nao wanaongezeka. Lakini hadi sasa hivi tumepokea majina ya wabunge ambao wameshatangazwa rasmi wa CCM 94, na Chadema wako kwenye mchakato wa kuleta majina yao. Lakini baada ya hapo sasa tunalo jukumu la wabunge wa madiwani wa viti maalum wanawake. Wao formula ni rahisi tu, kwa sababu unaangalia kata ulizonazo unagawa kwa tatu. Moja ya tatu ya hizo kata utawapata idadi ya wabunge wa viti maalum wanaoongezeka. Lakini naona mara nyingi tuna round up. Una round juu, kwa mfano ukuta labda 2 point, inategemeana kama ni chama kimoja inategemeana. Kwa hiyo una round, unachukua idadi ya kata zako unagawa kwa tatu. Kwa mfano ukipata 8, ukichukua idadi ya kata zako, kwa mfano na kata, mimi nilikuwa kule Arusha DC, ilikuwa rahisi tu, ni 27 inagawanyika kwa tatu. Sasa kama 27 kata zako hazigawanyiki kwa tatu, unakuja kuna swala la kukaribisha. Then unashazikaribisha zile, alafu unamaliza unaangalia ni kata na ni chama A kimepata kata ngapi, unazigawa pia kwa tatu, una round up. Chama kingine unaangalia kilichosalia unagawa kwa tatu, una round up, alafu unajumlisha zile idadi. Matokeo ya hivyo vyama kama ni vitano lazima yalingane na matokeo ya round up ya kata zote kwa ujumla wake. Zoezi hilo nadhani tunaenda kukaa leo kikao kuanzia saa 8:30 nadhani kupitisha majina kwenye vyama ambavyo vimeshaleta. Sasa vyama, watu wanadhani kwamba sisi tunapokea orodha kutoka kwenye vyama alafu sisi tunateua, lakini nachoona sheria ile imebana zaidi. Mara nyingi inasema kwamba unateua kwa kufuata preference ya chama jinsi walivyoleta. Kwa hiyo kama ni 94, kama ni wabunge, chama husika kinaleta zaidi ya 94. Lakini kwa preference, na wewe utastiki kwenye namba 1 mpaka 94. Kwenda nje ya hapo mara nyingi ni special case, sidhani kama ipo, itakuwa ni shida. Labda kama yule mtu aliyemweka pale juu hana sifa kabisa za kuwa mbunge. Kwa hiyo mara nyingi watu wamekuwa wakitusumbua na wasiendelee kutusumbua wakidhani sisi ndio tunaopanga, tunapokea simu sana, lakini wao wadili na vyama vyao. Kwa hiyo wakiona mtu hayupo, maana yake preference yake kutoka huko kwenye vyama. Kwa hiyo kwa madiwani nao imekuwa ni hivyo hivyo, tumeshapokea majina, kwa hiyo tutapitisha sisi, alafu nadhani next week tutakuwa tumeshakamilisha hilo jambo.
Ili baada ya hapo, kwa sababu tulikuwa tupokea simu pia kutoka kwenye ofisi husika TAMISEMI, mabaraza yaweze kuanza. Na hakikisheni kama kikao kitafanyika leo, kwa asilimia kubwa tutamaliza hilo jambo leo la madiwani kwa chama kilicholeta madiwani. Then kuanzia next week unaweza kukuta tumeshatangaza kwenye GN na utaratibu ukaendelea.